Hello, welcome to BTB channel Behind the Plan. Hujambo jamani, swaiwa shikamoo na kusalimu jamani, habari yako? Kwa wazungu wanasema good morning, good evening ama good night. Anyway guys, thank you so much for 250 subscribers. Nyinyi ni wale watu. Anyway guys, nyinyi ni wale wasee niliwaambia nyinyi ndio mniwekao mjini. Anyway guys, in case ni mara yako ya kwanza kunisikiliza ama kuwatch hii video, please, ama kuwa kwenye channel yetu, don't forget to subscribe. Finya pale pameandikwa subscribe, finya kengele so that kila wakati tunapata hot trending stories ama hot trending news, unakuwa among the first people kupokea huu ujumbe. Because hapa ndipo penye nakupakulia ukiwa bado, yani mambo yakiwa bado yangali moto moto, so usibanduke wala usiondoke. Anyway, hey, kuna nini jamani? Anyway guys, I know up to now unajua what I'm about to talk about because yo, it's now getting messy, it's getting serious. Yani mambo yanazidi kuibuka, mambo yanazidi kufichuka, mambo yanazidi kuongelewa, na tumesema sisi kama wana BTB, lazima niwaletee fans wangu, nyinyi wasikilizaji wangu, maana nyinyi lazima niwatimizie, lazima nihakikishe nimewapa udaku kwa ndani sana. Anyway guys, usiondoke, usibanduke, keti kitako and let's get direct to the story. So guys, huyu mmonaye hapa ni binti mmoja anaitwa Pamela. Pamela is just a soul. Let me say Pamela is a sweet soul. Before then we didn't even know much. Kabla hatujajua Pamela kwa undani sana, unajua amejivalia ngozi ya kondoo. That is it. Anyway, I don't want to speak much, but we are not judging, but whatever she brought to the limelight is what we are going to talk about. Chenye alituletea sisi akatuambia hii ndio mnafaa muone, hiyo ndio tutaongelelea. Hatuongelelei mambo ambayo hatujaona, hatuongelelei mambo ambayo hatujasikia. Yale ambayo ametuletea yeye mwenyewe ndiyo tutaongelelea, because always they say that people will talk over things that they have seen. Watu wanaongelea mambo ambayo wameona, mambo ambayo wamesikia. Na Pamela amesema mimi siwezi kosa kuwaambia ama siwezi kosa kuwaonyesha hii the other side of me, and this is the Pamela ambaye tunamwongelelea. Anyway guys, straight to the point. Pamela amekuwa akifanya kazi na Oga Obinna. Oga Obinna is a big brand. Yeah, Oga Obinna ni brand kubwa sana ambayo inarespektiwa sana. And Pamela came to Oga Obinna, Pamela akiwa so cool. People who know Pamela from the way go, akija mara ya kwanza kwa show ya Obinna, Pamela alikuwa so polite and people loved her English so much. I think hiyo ndo sababu kubwa kabisa, because Pamela was polite, Pamela was composed and she was focused, because alikuwa anasema yeye anataka usaidizi na akipata kazi ataona ni kama amepata future yake ikiwa at least inaendelea vizuri. And why not? By that time Baba County alikuwa ameshaondoka kwa Oga Obinna, so kulikuwa na vacant, and that is how Pamela ended up securing herself, akapata hiyo job ya kukuwa anaserve pale kwa Oga Obinna show. Most of the guests wakikuja, Pamela anafika pale anauliza mnataka nini, niwape nini, vinywaji gani ama unatumia nini. That was her work, but that is not what you're about to talk about. Pamela akawa ni mtu sasa amepata umaarufu kidogo hapa na pale. And tell me why, wacha niulize kwa nini mtu mara ya kwanza kabla hajapata kazi huwa so much humble. Yaani mtu kipindi kile mtu anakuwa hana chochote, basi mtu anakuwa ako so much down to the ground. Lakini wakati mtu anaanza kuona limelight kidogo hivi, basi he anasema you know what, this is the other side of me. Na hivyo ndivyo Pamela akaanza kujiharibia mwenyewe sifa zake. Pamela aka end up ku have some friends ambao ni wa TikTok, and these friends, I think they are the reason or they are the cause for Pamela's downfall, because Pamela alianza kujiassociate ama alianza kuchangamana na watu ambaye they are not respecting her brand. You know, mtu akiwa na respect brand yako ata choose vitu zenye mnafaa muongee naye hata mkiwa mko live, but just wewe umejitolea pale, uko pale kuongelea kila kitu, uko pale kuchafua jina la watu, jina la mtu, jina ya brand yako, wewe mwenyewe hata umejisahau, wewe pia uko included inside that brand. And that is when kukaanza kutokea maneno, oh, Pamela ako kwenye WhatsApp group ya warembo fulani ambao wanapanga maneno mabaya kumuhusu baby. Hii yote inasemekana inaongelelewa wakati Pamela bado angali yuko kazini, but that was not the hot tea of today. Ilifika kiwango ambacho Pamela sasa akawa ameingia live akiwa amelewa chakari.
Let me tell you, for wale watu ambao wanasema Pamela hakukuwa, Pamela was not meant to work with Obinna. No, I am here to correct you. Pamela was meant to work with Obinna because kama hangekuwa anafaa kufanya kazi na Obinna, basi Obinna hangemchukua. But Obinna showed the potential. Aliona ile uzito ama ile talent ambayo Pamela ako naye na akaona huyu ana fit hii kazi na akamchukua akaanza kufanya naye. So I'm here to correct you. Wale wanasema ati oh, Pamela hakukuwa kufanya kazi na Obinna. Alikuwa. What was meant was meant to be there, but only that Pamela was not ready to work with Obinna, because kama Pamela angekuwa ready, angeweka hizo tabia zake angalau aanze kuziuproot, aziuproot back. Lakini tabia haifichiki jamani. Kuna fan wangu ameniambia pale kwenye comment akasema tabia huwa haifichiki. Na ndio maana ilifika kiwango Pamela akasema no, I can't hide this for the longest. It's high time people get to see this. Pamela was meant to be there. And Pamela, hata most of the fans walikuwa wanasema bosi ni mzuri maana ameamua kuosha. Akikuchukua hakika lazima. When you go to work with Obinna, you must come out when you are at least somebody. And Pamela had started, akaanza kujisimamisha. Pamela akawa ni mtu mwenye angalau anaeleweka. Most of the comments walikuwa Obinna ameamua kujioshea kabisa, because Pamela ni mtu mwenye alikuwa anaenda kazi na bosi bosi, anakaa mpaka sit ile ya mbele. Like ushaiona bosi mgani akifanya, the boss that is so close to you, mnafanya videos, mna dance, like Obinna is that person mwenye ukiwa ni workmate wake, yani hakuchukulii kama workmate, anakuchukulia like a family. Anakuweka that close and hakuna kitu kenye hawezi share na wewe. Hata even mkienda mahali, hata remember that time wenye Obinna alikuwa anaenda kushoot Gachagua, walienda mpaka na Pamela. So Pamela has got so much opportunity when he was working with Obinna, meeting even very big people. But Pamela did not see that. Pamela did not see that. Hapo ndipo kiburi kikaanza. That is when pride came in. Pamela akaona hehe, sasa nimeanza kuonekana. Watu wanasema nimeoshwa na bosi bosi, mpaka nimeambiwa nitanunuliwa gari. People even started commenting that hey, gari inaonekana ikikuja. And you know you people, whatever you comment ndio kitu ambayo ilianza kufanya Pamela akaanza kujawa na kiburi. I think pride comes after a fall. This is what it means. Pamela akaona hii ni kidogo. Hii ni kidogo, sasa itabidi niongeze kidogo nianze kuonekana at least pia mimi ninajitambua. Pamela akaanza kuenda live akiwa amelewa. And that is when Pamela akakosa discipline. Hey, maneno ambayo Pamela alikuwa anaongea, Pamela alienda live akaongea hadi ana threaten kutoa manguo. Anaita comment section omba omba. That was the worst of all, because these are your bosses. Hao ni watu wenye wanalipa bill zako. Fans are people who pay your bills. These are people who come and support you, support the brand that you're working for. We are not supporting you, Pamela, because you are Pamela. No, we are supporting you because Pamela is working for Oga Obinna. Or we are supporting Oga Obinna because Oga Obinna has accepted to work with Pamela. So when you go to that extent, unapoenda kile kiwango cha kwamba, hey, I don't even see the importance of this brand, I can even speak. And let me tell you for sure, the things that have made Pamela even to lose her work, like Pamela to get fired, ni mambo ambayo aliongea pale na Janeko. Anaitwa Janeko. Yeah. Pale TikTok, pale alivyoingia TikTok na kuanza kuongea, I'm telling you, Pamela alienda kufunua uchi wa mambo mengine even that people even did not even understand. Pamela anasahau ya kwamba bosi wake pia yuko kwenye TikTok. Guys, to what extent do you go and even forget yourself that even my boss is here on TikTok, or even my boss anaweza come across this video, and what will I tell him? Like, nitamwambia nini kesho? You know, pombe si mbaya, lakini ukinywa pombe na utaratibu au unywe pombe na heshima zako, it makes sense. Lakini don't drink and then use that point of that I was drunk, ndio maana niliongea hizo vitu. Usiwekelelee pombe shida zako ama tabia zako mbaya. Most people here, they are drunk and even you don't even get to know wanakunywa pombe saa ngapi, ama ni hakuna siku utaona wakiwa wamelewa. But Pamela chose to show it off to the camera. Indiscipline, akakosa heshima kabisa, akaropokwa, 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 akaropokwa. Guys, why do you do that? And that's when I am always complaining, ama nitasema ya kwamba Pamela, mtu akiwa amelewa, for example, mtu akiwa amelewa, I don't know, mtu akiwa amelewa, Obvious kuna wale watu huwa karibu na yeye, and those are the people to take care over this person because they understand at this point huyu mtu sasa amelewa kiwango cha kwamba haezi jielewa. But because these friends, they were not against your prosperity, hawakukuwa wanakutakia mazuri, wakasema, "Pamela, funguka." And then with comment section they will always hype you, "Ongea, sema yote, eh, eh." And then now see your life. Hebu jione saa hizi, what are you going to say? What are you going to do? What a shame. Like ni aibu aina gani jamani? Watu wanakuchocha pale, wanakuambia ongea, sema Pamela, sema ropokwa. And then all of a sudden comment section ikishazimwa ama live stream ikisha end, you are there alone. It's now you are gaining your conscience and you are like, nimekuwa nikisema nini? Nimekuwa nikisema nini? That is when depression now starts kicking in, guys. You don't know what things that Pamela has been getting when she was working at Obinna's, she might be losing them right now because that free hizo road trips za kuenda kazi pali fulani, mnaenda na bosi, mnaenda mna have good enjoyment there because mnabukiwa hoteli, mnakula vizuri. Those are kind of things that you're going to miss, and you're forgetting that it is a favor from God you getting that opportunity. Now see, like guys, mimi sijui mnaona, I don't know if you are seeing my point or I don't know if you are not understanding, because Pamela mwenyewe amejitakia mwiba wa kujidunga. Pamela mwenyewe, like the moment Pamela alijua I'm now a brand working under Obinna, hapo ndio Pamela angeanza kujitenga na kufanya vitu zake, not isolating people, but I, like respecting your lane, respecting your lane and even choosing your friends wisely. Like this sounds like a warning to those people that are still working with big brands, because you never know who is against you. People that you laugh with will be just be happy because you're still there. Just get to see how Pamela is going to lose friends, because those friends that you are with them when you are working at Obinna, they are no longer going to call you because they feel like huyu sasa is not our type again, because at the point whereby amefutwa kazi, we cannot associate ourselves with her. Let me tell you guys, I feel pity for her because she has just lost her job when she didn't even, like, she wasn't even ready. I don't know if she was ready, but she didn't see it coming. Maybe she thought, alifikiria tu maybe ni kitu kidogo, nitaamka niombe msamaha, but you know what? Obinna is a brand. And Obinna wanted to put things clear so that people can understand, because ana work bado na watu. And if Obinna could have ignored this one, maybe something big could have come on the way, and people will be like, hey, Obinna amekuwa tu akiwa favor, akimfavor, akimfavor, now see this. Anyway guys, nipe maoni yako pale chini. Let me get to know what do you think about this video. In case na pia kama huja subscribe, unangoja nini? Because we are officially road to 300 subscribers. And thank you so much for watching this video. Until we meet in the next one. Nawapenda sana. Mwah.